Ishu watu wanasubiria kishindo cha Ligi Kuu ya Tanzania Bara itakapoanza. Hiyo ndio ishu inayosubiriwa kwa sasa, na kocha wa kikosi cha wananchi ambao wamepanga na wamepania kuweza kufanya vizuri amenukuliwa na kusema kwamba wachezaji wote tuliowasajili ni wazuri, wachezaji wote tuliowasajili ni wazuri, lakini sasa hiyo lakini imekujaje kwenye uzuri tena kwenye kuna masuala ya lakini hiyo lakini nitakufahamisha hapa kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa na kile ambacho kinaendelea au kile ambacho kinafanyika hivi sasa ndani ya chama hilo la wananchi. Nazungumzia pale Jangwani, mabingwa wa kihistoria na semaji lao jipya, msemaji wa wananchi Haji Sunday Manara anasema wanaenda kuchukua ubingwa wa 28 27, sasa wanaenda ubingwa wa 28 kwa mujibu wa Haji Sunday Manara. Mambo yatakuwaje? Tunasubiria issue ndio tunayosubiria ya ligi kuu kwa hivi sasa. Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, wewe ukifahamu na mwingine akifahamu, maana yake ni kwamba tunatengeneza ile chain ya watu kuweza kufikiwa na taarifa hizi mbalimbali kila siku na kila wakati. Na uzuri ni kwamba bwana, siku hizi mambo ni kiganjani, popote pale ambapo utakwepo unaweza kuweza kuzifuatilia taarifa hizi kwa uhuru zaidi ukiwa kwenye kifaa chako. Inawezekana ni simu ya mkononi au inawezekana ni kompyuta mpakato, una enjoy kuweza kufahamu kila ambacho kinaendelea, na mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha au kuweza kukupitisha kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Issue ni usajili ambao unaelekea ukingoni, na issue pia nyingine ni ligi kuu ambayo inasubiriwa sasa, ili wale waliosajiliwa kuweza kuonyesha kile ambacho wanacho, sio kwa maneno. Mpira unachezwa uwanjani bwana, siku zote unaambiwa kwamba mpira au unaambiwa mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kwa hiyo sio kitu cha kujificha ficha. Kwa hiyo tutaona yale ambayo yanazungumzwa na kusemwa juu ya sifa za wachezaji mbalimbali ambao wamesajiliwa, basi tutaziona. Na kocha wa kikosi cha Yanga Bwana Nasreddine Nabi ambaye ameahidi kwamba atafanya vizuri kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara, lakini pia atapambana kuweza kufanya vizuri katika mashindano mengine ambayo klabu hiyo itakuwa inashiriki, ikiwemo pamoja na mashindano ya kimataifa ambapo Yanga wataanzia hatua ile ya awali, kwa maana kuweza kutafuta tiketi ya kuweza kuingia katika hatua ya makundi. Kwa hiyo wataanzia katika hatua ya awali. Sasa Nasreddine Nabi, kocha wa kikosi cha Yanga, amebainisha kwamba bado timu yake haijawa na muunganiko bora licha ya kwamba ilikuwa imeweka kambi nchini Morocco. Nafikiri walivunja kambi au ilibidi wavunje kambi kwa sababu ambazo waliweza kuweza kuzitoa. Sababu kwao ni za kimsingi na kile ambacho wao waliweza kuweza kukiangalia. Kwa hiyo imekuwa hivyo, na kikosi hicho kiliweza kurejea jijini Dar es Salaam baada ya kuweza kuvunja kambi yao ambayo walikuwa wameiweka pale nchini Morocco, na sababu ambazo zilitajwa ilikuwa ni kuhusiana na maslahi mapana ya klabu ya soka ya wananchi ama kuhusiana na timu kwa ujumla, na pia maandalizi kuelekea msimu mpya wa 21 22. Sasa mambo yanaendelea pale Kigamboni ambapo ndio kambi yao siku zote wameweka makao yao pale. Nazungumzia kijiji cha Avich Town Kigamboni. Nasreddine Nabi amezungumza na kusema hivi: muunganiko wa timu bado tunahitaji muda kama mwezi au miezi mitatu, kwa sababu timu haijengwi kwa muda mfupi. Muunganiko wa timu bado tunahitaji muda kama mwezi au miezi mitatu, kwa sababu timu haijengwi kwa muda mfupi. Wachezaji wote tuliowasajili ni wazuri kwa sababu tulikuwa tunawafuatilia, tukipata muda zaidi tutakuwa bora zaidi. Wachezaji wote tuliowasajili ni wazuri kwa sababu tulikuwa tunawafuatilia, tukipata muda zaidi tutakuwa bora zaidi. Ni kauli ya kocha Nasreddine Nabi, na hivyo maana yake ni kwamba amemaanisha sawa, wamefanya usajili kweli, Kama ambavyo tunaona, ila usajili siku zote kuna mawili. Wenyewe wanasema kwamba usajili ni kama mchezo wa kubahatisha hivyo, mchezo wa kubashiri na kubahatisha, bettings. Nafikiri unaelewa vizuri. Maana ni kwamba unapomsajili mchezaji kuna mawili, aidha aje aonyeshe kweli kile ambacho wanakizungumzia, au inaweza ikatokea akashindwa kuweza kukionyesha kile ambacho watu wanakizungumzia, kwa maana kiwango ambacho mchezaji anakuwa anataja nacho. Ndio maana kocha ameweka wazi kwamba usajili umefanyika kweli vizuri, ila sasa kilichobaki ni kuweza kutafuta huo muunganiko, kuweza kuiunganisha timu iweze kucheza. Timu inapokuwa inacheza unaona kabisa kwamba labda pasi imepigwa, timu unaona labda inashambulia, timu unaona safu ya ulinzi imekaa imara, watu wanaelewana, wakiwasiliana, mambo yanakwenda safi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho anakitazama na amekiri kwamba bado licha kwamba ligi kuu haijaanza, ila maana yake ni kwamba haya ni mapungufu ambayo ameona kwenye michezo ambayo pengine wanacheza, ambapo wakiwa kambini na pia kwenye maandalizi kuelekea msimu mpya. Kwa hiyo ameshakwisha kuweza kuona mapungufu ambayo yeye mwenyewe amekiri kwamba anahitaji muda kidogo. Kwa hiyo baada ya muda mambo yatajipa au mambo yatajibu, alafu baada ya hapo tutaona kile ambacho kitakuwa kinafanyika. Yanga wamefanya usajili wa nguvu sana, naweza kusema hivyo, na kipindi hiki na kukuwa na mbwembwe, kwa maana kwamba kutamba sana na nini, pengine labda ndio hivyo wanahofia kwamba mchezaji akimsifia sana alafu akaja akashindwa kuweza kuonyesha kile ambacho alikuwa anakizungumza, nafikiri ndo kitu anachokihofia. Yacouba Songne ni miongoni mwa mchezaji ambaye hakuja kwa mbwembwe, pia alikuja naye kimya kimya tu, alimalizana alafu baadaye akajiunga. Tumemwona wakati michezo ya ligi kuu ilivyokuwa inaelekea ukingoni msimu uliomalizika, namna ambavyo gari yake ilionekana kwanza limeshaanza kuwaka. Kwa hiyo nafikiri kwa wengine waliosajiliwa wameingia kwenye mfumo, inabidi na wao waweze ku cope sasa na wengine. Sasa ndio hicho kitu ambacho Nasri Nabi amekiweka wazi kwamba kinahitaji muda au timu inahitaji muda mapema zaidi. Jihami hivi kama mtu mwenye silaha vile. Jihami mapema kwamba isije ikatokea baadaye mashambulizi yakaanza kuelekezwa kwake. Kwa hiyo ameliona hilo na ameamua kuweza kuliweka wazi, wananchi mwelewe kwamba ndio ni kweli timu imefanya usajili, ila kwenye usajili kunayo mambo kwamba je, muunganiko tutaupata? Muunganiko utapatikana? Hicho ndicho kitu cha muhimu zaidi kuliko hata usajili wenyewe. Bwana, big up sana kwa Eric Salu. Eric Salu, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Alafu pia big up kwa Atu Gwakisa. Haya, big up sana kwako Atu Gwakisa na wengine wengi ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata. Cha msingi na kukumbusha, ili kuendelea kuweza kufika nazo, basi wewe jiunge tu kwa ku subscribe.